Tuna ripoti kutokea hapa Kariakoo, mahali ambapo leo COSOTA wamepita kwa ajili ya ukaguzi wa kazi ambazo zinafanywa kiholela kwa kazi za wasanii, na imetembelea baadhi ya maeneo ambapo zimekuwa zikizalishwa kazi za wasanii wa hapa ndani pamoja na wa nje kwa ajili ya kukamata wale wote ambao wamekuwa wakifanya kazi hizi pasipo kufuata taratibu ambazo zimewekwa. Tunao wenyeji wetu ambao ni COSOTA wenyewe pamoja na baadhi ya watu ambao wanadaiwa kufanya shughuli hizo ambao tutawasikia wote kwa pamoja hapa wakizungumza.
Umeona hiyo wanatengeneza, inaitwa na yenyewe ina mchanganyiko wa wanamuziki wa Tanzania, inaitwa Maajabu Hauna. Lakini hawa wanamuziki nikiuliza wazalishaji, je, mna mikataba na hawa wanamuziki kutengeneza hizo kazi zao? Hawana mikataba. Lakini hapa kama unavyoona hizi CD zinadurufiwa, zinazalishwa. Sasa niambie, wanamuziki watanufaikaje kwa kazi zao? Kwa mfano hapa tunaona kuna kina Manifongo wanamuziki wa Singeli, Singeli mpya, kuna Sholo Mwamba. Kwa hiyo hii ni collection ya Singeli tu na ina nyimbo takriban ni zaidi ya nyimbo 20. Lakini hao watu wenyewe ambao wana hizo nyimbo wala hawajui hata kwamba kuna hiki kitu. Na unaweza kukuta huko mtaani hii CD inauzwa shilingi 2000 tu ambayo ina nyimbo zote. Hem, niambie leo hii nani ataenda kuingia Boomplay akapakue wimbo wa Sholo Mwamba ambao pengine akiupakua Sholo Mwamba kuna pasenti atapata. Anaenda kununua hii CD ya bei rahisi ya shilingi 2000 ambayo ina manyimbo yote haya. Kwa hiyo haya yote haya ni makosa kwa mujibu wa sheria ya kimiliki, ni kosa na adhabu yake inapelekea kifungo au fine, ambayo kwa mujibu wa marekebisho ya tuliyofanya ya sheria ya mwaka 2019 fine inafikia mpaka shilingi milioni 20 na kifungo kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 3.
Sawa, tunaona kuna printers, labda tueleze hizi printers ziko ngapi na zote zinafanya, yani wanaweza kuzalisha CD kama hizi ngapi kwa siku?
Kwa hiyo hivyo ni fine.
So CD zikava.
Cover.
Hizi cover.
Lakini pia wapo wanatengeneza na CD
CD zinaletwa zimeshatengenezwa tayari. Hizi ni cover.
Cover. CD mnatengenezea wapi?
Tuna download picha. CD hatutengenezi sisi.
Wewe nyimbo hizi unatoa wapi?
CD wanaleta ma DJ, imeshatengenezwa kabisa, sawa?
lakini inadurufiwa. Kudurufu ni kosa. Yaani anamletea master.
Imeshatengenezwa kabisa na DJ. Anakwambia nitengenezee.
Lakini
Yaani si anakwambia nitengenezee, si tunamkopia tu.
Wewe na nani anaingiza sokoni?
Nani?
Anaingiza nani?
Anaingiza sokoni mwenyewe.
Nani?
DJ mwenyewe.
Kwa hiyo DJ anakuletea wewe utengeneze.
Ndio.
Wewe kazi yako ni kuprint makava hapo.
Ni kupinti cover na kuchoma CD basi.
Si unachoma CD.
Ni kuchoma ndio.
Kwa hiyo ina maana anakuletea nyimbo zikiwa tayari wewe unamchomea.
Zikiwa tayari ndio. Na cover inakuwa imeshakuwa tayari, una
Kunamwekea kwenye CD. Mfano labda mueleweshe Mtanzania, kuna hizi hapa cover za Angela hizi mmeziprint. Mnafanya fanyaje kazi?
mtu anakuletea cover tayari.
Yaani ni nani alikuletea hivi ukafanya hivi?
Alifanya kazi ndo anakuletea, unaitoa tu.
kwa hiyo kama anavyoongea hapa ndugu yangu kwamba yeye analetewa tu, lakini ndio.
Mimi naletewa nitoe kwa sababu na mashine, wanaotengeneza hizo hawana mashine. Kwa mimi na mashine naletewa tu nifanye nini? Nitoe.
Lakini sasa ukija kuangalia kwenye sheria ya hakimiliki wanasema kudurufu, yani mtu amekuletea, lakini hata wewe unayedurufu unaendelea kufanya uhalifu kwa kuizalisha ile kazi ambayo imepatikana isivyo halali.
Ndio.
Na yeye pia kwa mfano anahusika hata ili ana design yeye mwenyewe kabisa ana design,
Hiyo si design mimi, ana design aliyefanya kazi ya design na
lakini unayadurufu pia, unayadurufu wewe ndio ambaye unayadurufu.
mimi natoa tu cover.
Kwa hiyo yule mtu hana vifaa kama hivi, ina maana
Hata Bongo Movie hawana vifaa, wanakuja hapa sawa, wanataka wafanyiwe kazi kwa kuwa wao hawana mashine na unaona ni hatimiliki yake.
kama kwa kazi ambayo ni ya mtu ambaye ni ya usiku, ni hatimiliki yake, hakimiliki yake, haina shida.
Ndio. Unamfanyia kwa sababu hana nini?
Lakini niambie leo hii wasanii hao vilio vyao vitaisha kwamba kuisha njaa kama hivi watu wanatengeneza hii na nyimbo karibu 30 ya mchanganyiko wa wasanii mbalimbali.
La wewe aliyekuletea alikuletea na hatimiliki, alikwambia na hatimiliki, huyu aliyekuletea kazi
Nani? Aliletea anasema ina hatimiliki.
ya wasanii wote hao. Okay.
Na huyu aliyekuletea anaitwa nani?
J.
Yeye ana duka la kuuza, anauza hapa hapa Kariakoo.
Huyo ana duka. Ndio. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo jamani, kama kwa kifupi tu kwa sheria, kudurufu na kuuza na kufanya kitu chochote ambacho kinaendelea kufanya ile uvunjifu wa kimiliki bado ni kosa.
Yaani hii ni duplicator. Ushaelewa? Kazi yake inatumika kukopi DVD na CD, kwa maana kuzalisha kwa lugha rahisi.
Yaani kwa sasa na kopi za nje, ila kwa za ndani kwa makubaliano maalum na kwa wale watu ambao wana mikataba na hao watu wa kazi au wasanii.
Zinazalisha ngapi hapa kwako? Maana zipo nyingi. Unaweza kuzalisha ngapi kwa CD moja hata kwa hizo kazi zako za nje?
Sasa inategemea na siku yenyewe biashara imekaaje.
Lakini uwezo wake
Ila maximum box 4, box 5.
ambazo zinakuwa ni ngapi ngapi sasa?
Kwa siku ambayo kwenye box inakuwa na pisi 600.
Kesi, Devota case.
Mm. Mm.
Sawa. Wewe ulikuwa unafahamu kwamba kufanya hii shughuli ni makosa kisheria?
Hapana.
Ufahamu.
Mm.
Na unafanya shughuli gani hapa kwako kwenye ofisi yako?
Nadabi tu movie za nje.
Movie za nje.
Mm.
Na movie za ndani?
Hapana.
Muziki wa ndani wa wasanii?
Hapana.
Na hapa ofisi yako inaitwaje?
Ni ofisi tu ya kawaida, yani kama production.
Production.
Mm.
Haina jina lake au haina?
Haina.
Haina jina.
Mm.
Na toka una kipindi gani unafanya hii kazi?
Miezi 5 sasa hivi.
Miezi 5. Una kibali chochote labda?
Kibali ndo nilikuwa nafuatilia COSOTA.
Unafuatilia COSOTA. Sio kibali huna.
Mm.
Sawa. Wewe unahisi unaonewa?
Sifahamu kwa kweli. Mm. Sifahamu, ndo maana naweza nikawa nasema nahitaji labda elimu zaidi.
Okay.
Mm.
Na umesema kwamba unafanya production na tunajua kabisa lazima uwe una TIN number, TRA. Je, ushaenda kwenye mamlaka husika
Kwa sababu muda wangu ni mchache, ndo nilikuwa yani kwenye process. Sina hata muda mrefu.
kwa unafuatia leseni sasa hivi ya biashara kama production, si ndio?
Eh, ndio. Ndio.